Yes, draw ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika imechezeshwa na tunafahamu kwamba nani na nani atakutana na huyu. Mimi naitwa Christopher Beda na hii ni Dribo Sports, tisha sana. Karibu sana popote pale ulipo na imani uko salama kabisa. Hapa nipo na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Natamani nizungumze naye mawili matatu katika yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa soka, na hapa kwenye kundi B ligi ya mabingwa Afrika ambapo Yanga inasemekana wadau wa soka, washabiki wa Yanga, mashabiki wa timu zingine wanasema Yanga ipo kwenye kundi la kibabe. Sasa mzee wa data, natamani kufahamu kwa nini kundi la kibabe Yanga? Wengine wanafika mbali wanasema Yanga hapa shughuli imeishia hapa. Natamani kufahamu mzee wa data kwanza hapo.
Kwanza lazima useme baadhi japo wanaweza kwa wengi zaidi wanalitaja kundi hili kama la kibabe, na sababu inaeleweka wazi ni kwamba Yanga kwenye kundi lao hili wanakutana na wapinzani ambao wote wana uzoefu mkubwa wa michuano ya CAF, iwe ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, hilo moja. Lakini pili, ni timu ambazo zote zinapatikana kaskazini mwa Afrika, ni katika ukanda ule unaitwa UNAF. Huku kwetu kuna CECAFA, Afrika Mashariki na Kati. Sasa UNAF ni zile za kaskazini mwa Afrika ambazo zinahusisha klabu katika nchi za Libya, Misri, Algeria, Tunisia pamoja na Morocco. Sasa kwa kawaida timu za kule kaskazini, kama unakumbuka vizuri, tulishawahi kujadili mimi na wewe kwamba kule timu hata ukisikia inaitwa Al MBWADUKE, yani ujue hiyo ni kali tu. Hata ukisikia inaitwa Al Krisi, hiyo ni kali tu. Sasa Yanga ndo kwenye kundi lao hili wamekutana na timu zote zinatoka kwenye ukanda ule. Kwa nini kali? Ni kwa sababu ya rekodi zao katika michuano ya soka barani Afrika, ngazi ya klabu, hata kwenye mataifa. Mataifa hayo huwa yanafanya vizuri zaidi. Klabu zao nyingi kiuchumi ziko vizuri, kwa hiyo husajili kwa uzuri sana, zina management ambazo zina uzoefu mkubwa kwenye uendeshaji wa mpira wa miguu pengine kuliko maeneo mengi, lakini pia kuna ushindani zaidi na ligi zao nyingi zipo kwenye viwango vya juu vya ubora. Lakini sio hilo tu, zinasifika pia kwa masuala ya zile tunasema sababu za nje ya uwanja, wengine wanapenda kuita figisu na kadhalika. Wao ni wazoefu kwenye masuala haya. Kwa hiyo unajikuta kila mechi inayokuhusisha wewe kwenda katika nchi za kaskazini mwa Afrika huwa kuna ushindani mkali. Yaani uwe unakwenda Algeria, uwe unakwenda Libya, uwe unakwenda Misri, unakwenda Morocco, Tunisia. Sasa Yanga wapinzani wake ni nani kwenye kundi lao? Kuna Al Ahly ya Misri. Hawa ni mabingwa ligi kuu ya Misri. Hawa ndio wenye rekodi ya kutoa taji hili la ligi ya mabingwa barani Afrika mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote barani Afrika, kwa sababu washalitoa takribani mara zaidi ya mara 10, mara 12 washalitoa. Timu zinazofuatia kwa kutoa mataji mengi kuonyesha ni namna gani Al Ahly ni wababe sana. Kuna timu kama TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo kihistoria inaonyesha imetoa taji hili mara 5. Hebu fikiria mwenyewe kwamba Al Ahly zaidi ya mara 10, kwa maana mara 12, alafu TP Mazembe mara 5 ndo wanaofuatia. Lakini wapo timu kama Esperance de Tunis mara 4, mara 5, yani mara 4 Esperance de Tunis ya Tunisia. Kwa hiyo unaona ilivyoacha wenzake kwa kiasi kikubwa katika utoaji wa taji hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hawa ndio wapo kwenye kundi hili, na kwa mujibu wa CAF, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, Al Ahly hapa tunapozungumza Chris, ndio klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Wapo kwenye kundi hili. Lakini sio wao tu, kuna JS Kabylie. JS Kabylie ni klabu kutoka nchini Algeria, miongoni mwa klabu zenye uzoefu mkubwa wa michuano ya CAF. Wao wamo kwenye kundi hili wakiongozwa na kocha Joseph Zinnbauer, bosi wake Fadlu Davids wakati wakifundisha wote Raja Casablanca msimu wa 2023-24. Yupo katika kundi hili kwa maana ya JS Kabylie. Lakini kwenye kundi hili wanapatikana FAR Rabat, wametoa tiketi kwa kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Morocco. Kwa hiyo ina maana kuna FAR Rabat inayotoka ligi kuu ya Morocco ambayo ni ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika. Kuna JS Kabylie wanatoka katika ligi kuu ya Algeria, ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Wanatoka Al Ahly ambao ni katika ligi kuu ya Misri, ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Nafikiri kwa maelezo haya ndio maana baadhi wanaona hapa safari yao imeishia hapa. Lakini kimsingi Chris, nikwambie tu, mpira wa miguu hauchezwi kwenye makaratasi. Mpira wa miguu unachezwa uwanjani. Matokeo ndani ya dakika 90 katika kila mchezo ndio yatakayoamua nani mshindi, kwa sababu hata rekodi zinaonyesha Yanga wamewahi kupata matokeo mazuri katika ukanda huo huo. Wakati ikifika fainali kombe la shirikisho 2023-24 kwenye safari zake, unakumbuka Yanga washawahi kucheza na US Monastir, kule walifungwa 2-2. Kwa Mkapa wakashinda 2-2 dhidi ya US Monastir. Lakini kabla kuingia hatua makundi walicheza mechi ya play-off na Club Africain ya Tunisia. Kwa Mkapa ilikuwa 0-0, lakini kule Tunisia kwenye uwanja wa Rades Yanga walishinda 1-0. Yaani nakupa tu mfano kwamba kumbe inawezekana, alimradi tu kuona namna gani benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha Pedro Goncalves na wenzake kuhakikisha wanajipanga vyema kukabiliana na wapinzani wao hawa katika michuano hii Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi kwenye kundi lao la B.
Na mzee wa data, umezungumza timu tatu hapo kwa namna ambavyo umezielezea hapa. Nataka tudili na Al Ahly ya Misri kwamba ni ugumu gani ambao Al Ahly inawapa Yanga ili wasipate matokeo, lakini pia Yanga wana unafuu upi wa kwenda kuikabili Al Ahly? Yaani nazungumzia madhaifu yao ya upande wa Al Ahly ya Misri. Labda kama unayo au una lipi la kuzungumza katika mechi hii ya Yanga dhidi ya Al Ahly.
Kimsingi Al Ahly kama nilivyotoka kuelezea, sio tu kwa Yanga. Timu yoyote ikipangwa na Al Ahly lazima kuwe na kuamka kidogo kwamba tunakwenda kukutana na timu ngangari sana, imara sana. Nimetoka kuelezea ndio wana rekodi ya kutoa taji hili mara nyingi zaidi ya mara 10. Yanga hawajawahi kulitoa tangu anzisho mwaka 1935 na tangu michuano hii iitwe klabu bingwa barani Afrika na sasa inaitwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Yanga hawajawahi kutoa taji lake. Unaweza kuona utofauti. Lakini wanatoka katika ligi kuu ya Misri ambayo ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, lakini wao wenyewe ndio klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa vigezo vya CAF, kwa vigezo vya mashirikisho mengine kama shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu duniani IFFHS. Bado Al Ahly ndio klabu namba 1. Ni klabu yenye ukwasi mkubwa, ina utajiri, ina fedha za kutosha, inasajili wachezaji. Kwa mfano hapa tunapozungumza, wana mchezaji anaitwa Gladiaras, yeye ni mchezaji wa kimataifa wa Slovenia, wamemsajili kutoka barani Ulaya. Wana mchezaji kama Imam Ashur, wamemsajili kutoka katika ligi kuu ya Denmark, ni raia wa Misri, wamemsajili kutoka huko. Ni mfano tunakupa ushahidi juu ya uwezo wao. Kwa hiyo Al Ahly sio tu kwa Yanga, kwa timu yoyote ukikumbana naye lazima ujipange kabla ya mechi kuchezwa, uone namna gani ambavyo utapata matokeo. Sasa uimara wao kwa sasa ni kwamba wakiwa chini ya kocha Jesse Thorup, huwa wakati mwingine wanapanga 4-1-4-1, lakini wanashambulia sana muda wote wao kwenye kikosi chao. Kwa wastani wanacheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja. Lakini sio hilo tu, wanamiliki sana mpira, lakini sio hilo tu, wanapiga mashuti mengi. Hii ndio hatari iliyopo kwa yeyote nikutana naye. Katika kundi lao la B tunazungumzia Yanga kwa sababu ndio wawakilishi wa taifa letu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wao na watani wao jadi Simba. Kwenye kundi hili wapo wao wanawakilisha Tanzania. Lakini kile ambacho changamoto wanaweza kuzipata Yanga, wanaweza kuzipata JS Kabylie, wanaweza kupata FAR Rabat kwa Al Ahly kwa ubora wao huu katika kushambulia. Mfano katika ligi kuu ya Misri mpaka sasa wamecheza mechi 12. Kwenye mechi hizi 12 wao ndio timu iliyofunga mabao mengi, ishafunga mabao 20 Chris. Lakini ndio timu ambayo ishapiga mashuti mengi. Ndani ya mechi 12 ishapiga mashuti 202. Yanga katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika 2024-25 mechi 30, Yanga ndio ilikuwa timu imeshambulia sana, imepiga mashuti mengi, ilipiga mashuti 320, 204 imelenga shabaha katika ligi nzima, ligi kuu Tanzania bara. Natolea mfano msimu uliomalizika 2024-25, Al Ahly kwao kuna timu 21. Utaratibu wao huwa kuna timu 7 za juu zinakwenda kwenye play-off ya kuwania bingwa, kumpata bingwa, lakini timu nyingine za chini 14 zenyewe zinacheza kupata timu zitakazoteremka daraja. Kwa hiyo zinaanza kucheza timu 21. Katika timu 21 wao wakiwa wamecheza mechi 12 kama wengine wengi, washapiga mashuti 202 Chris. Yanga wakiwa ndo mamasta wa kupiga mashuti mengi ligi kuu Tanzania bara, mashuti 320 kwa mechi 30 za msimu mzima. Nataja hivi ili kulinganisha, wewe mwenyewe uweke akilini na watazamaji wako. Wao mechi 12 mashuti 202, 66 yamelenga shabaha, lakini wamefunga mabao 20. Kwa hiyo goal conversion rate ni around 10% tunaweza kusema. Lakini ni wao ambao si wamefunga mabao nikwambia mangapi? 20. Wamegongesha nguzo mara 8 kuonyesha namna gani ambavyo wanashambulia sana. Lakini sio hilo tu. Pamoja na kwamba wamefunga mabao 20 na huwa wanaruhusu mabao ambayo hapa kwenye swali lako juu ya udhaifu ambao Yanga anaweza kutumia, wao system yao ya kiulinzi sio nzuri, washaruhusu mabao 13 katika mechi 12. Maana yake kwa wastani kila mechi wanaruhusu bao na bado kuna bao la ziada katika mechi 12.
Cheza yao ni ya kujilipua sana, ambapo ndipo unapata hatari yake, lakini na udhaifu wao. Kwa wastani kwenye kucheza huwa nimekwambia wanaweza kapanga baada ya golikipa Mohamed El Shenawy au yeyote, alafu kuna walinzi wanne, alafu kuna kiungo mmoja, alafu kuna viungo wanne, alafu kuna mshambuliaji mmoja juu. Hii inaonekana kwenye makaratasi. Wakati mwingine 4-2-3-1 wanapanga, lakini kwenye kucheza kwa wastani huwa wanaacha watu wawili nyuma ya mstari wakati wa uwanja, alafu watu wanane, wachezaji nane wanakuwa kwenu. Namaanisha nini? Beki mbili, Mohamed Hani kwa mfano anakuwa juu. Yaani yeye ni beki mbili lakini kwa wastani anakuwa juu ya mstari wakati wa uwanja, anakuwa kwenye eneo lenu. Kwa lugha nyingine anakuwa ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji. Beki tatu siku hizi huwa wanamchezesha wakati mwingine kiungo wao Nabil El Koka anaenda kucheza kwa wastani juu ya mstari wakati wa uwanja. Hawa mabeki wote wa pembeni wako juu. Halafu mabeki wa kati wawili hawa ndio pekee kwa wastani wanakuwa nyuma ya mstari wakati wa uwanja, ambao ni nani na nani? Kuna Yasin Merei pamoja na Yasser Ibrahim. Hawa ndio kwa wastani wanakuwa katika nusu yao. Waliobaki sasa juu unakuta kuna Aliou Dieng, Marwan Atia, Taher Mohamed, Zizo, kuna huyu nilotoka kukutajia Gladiasar ambaye ni Mslovenia, wote wanakuwa juu. Kina Zizo, hata akiwepo Imam Ashur anakuwa juu, hata akiwepo Magdi Afsha wanakuwa juu, kwa wastani wote wanakuwa juu, kina Marwan Atia. Unagundua kwamba Al Masry nini walifanya? Ingawa walipanga 4-2-3-1, lakini kwenye kucheza waliacha watu wanane kwenye eneo lao wanazuia, mbele wakaacha watu wawili kwa wastani. Alafu Al Ahly kinyume chake waliacha watu wawili wanaozuia ambao walikuwa ni Yasin Marei pamoja na Yasser Ibrahim, alafu waliobaki wanane wote katika nusu ya pili ya uwanja. Ndio mechi ambayo ilisha bila bila. Sasa Yanga wanacho kitu cha kupata hapa kwamba wanaruhusu sana mabao. Wanaruhusu vipi mabao? Ni kwa sababu ya tabia yao hii ya kucheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja, wanaacha watu wachache nyuma, kukitokea mipira mirefu inapigwa, halafu wanakwenda kina Pacome Zouzoua, wanakwenda kina Celestine ECUA, wanakwenda kina Clement Mzize Walid, Prince Mpumelelo Dube, Mudathir Abbas, Lassine Kouma, Offen Chikola, yeyote anayepangwa kutokea eneo la kati, manake kuna kuwa na nafasi, kuna pockets zile ambazo ukizitumia vizuri unapata mabao, na ndio maana wameruhusu mabao 13 katika mechi 12. Lakini kwenye kushambulia wapambane vipi kuhakikisha muda mwingi wao wanakuwa na watu wengi kwenye eneo lao. Ndio maana ingawa wanashambulia sana hawana mabao mengi Chris, kwa sababu mechi 12 ukifunga mabao 20 kwa wastani, manake unafunga bao moja plus, hayafiki mabao mawili kwa wastani, kwa sababu ni mechi 12, ungefunga mabao mawili kwa wastani ungekuwa na mabao 24, wao mabao 20. Kwa kuna mechi wanashikwa kama hii na Al Masry, na ndio maana wana sare 5, na ndio maana wamefungwa mechi moja. Kwa hiyo nachomaanisha ni kwamba benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha Pedro Goncalves wanayo mambo pamoja na Patrick Mabedi ya kuweza kuistadi, kuisoma na hasa kupitia timu yao ile ya wachambuzi ili kujua uimara wao kiundani na udhaifu wao na kuona namna gani watanufaika. Kwenye kushambulia kwao, kwa mfano, matatizo huanzishwa sana maeneo ya pembeni kutoka kwa nani? Zizo anaonekana anacheza kutokea eneo la kati kwenye makaratasi, lakini hushambulia zaidi kutokea eneo la pembeni kulia, mgongoni nambari 25. Lakini kuna huyu Ashraf Bencharki mgongoni namba 17, anaonekana ni miongoni mwa viungo pale kati, lakini hushambulia zaidi kutokea pembeni kushoto. Bencharki anaingia ndani, anapiga mashuti, lakini pia Zizo anafanya hivyo. Mpaka sasa kwenye yale mabao 20 nataka kuelezea, Zizo amehusika katika mabao 4, Bencharki amehusika katika mabao 4 kwa sababu amefunga mawili, ametoa assist 2. Lakini kina Marwan Atia wote ni tatizo. Kwa hiyo waone Yanga namna gani watakabiliana na mashambulizi yao haya yanapenda zaidi kupitia pembeni, na huwa wanakuja wengi kwa kasi. Ni wazuri zaidi kucheza mipira ya pili, tunasema second balls. Waone namna gani watakabiliana na mashambulizi ya namna hii ya Al Ahly. Lakini kuona namna gani watanufaika kwa mashambulizi yao ya counter, ya kujibu, kwa sababu wanaposhambulia wakiwa wengi kama hivi ninavyokuambia, wanaanzia idadi wa 5 mpaka 8 wakati mwingine wakiwiba mipira kwenda kwa kina Dickson Job, Ibra Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto, golikipa Djigui Diarra. Hao wote nilowataji ni wazuri sana kupiga mipira mirefu kwenda katika nusu ya pili ya uwanja. Zile crossfield passes ni wazuri. Yanga watapaswa wafanyie mazoezi namna ya kuzicheza kwa sababu wanaweza kunufaika dhidi ya Al Ahly. Cha mwisho cha kusisitiza, timu katika ligi ya mabingwa na hasa kombe ligi ya mabingwa na hasa hatua ya makundi na hata kwenye mtoano, Zinavyocheza wakati mwingine hutofautiana na zinavyocheza kwenye ligi. Kwa hiyo wakati wanaisoma kwenye ligi inavyocheza, watambue vile vile kwamba kwenye ligi ya mabingwa wakati mwingine wanaweza kukutana kitu tofauti. Kwa mfano hawa Al Ahly, unajua wamefika hapa katika raundi ya pili ya awali ya kuwania kufuzu hatua ya makundi, walicheza na Aigle Noir ya Burundi. Kwenye makaratasi unaweza ukafikiri Aigle Noir atapigwa nyingi sana, kwa sababu ni timu ambayo inatoka katika ligi ambayo haimo katika ligi bora barani Afrika, kwa sababu haijawahi kutoa timu kwenye hatua ya makundi ndani ya misimu mitano kwa taratibu za CAF. Ni timu ambayo yenyewe pia haimo katika orodha ya klabu bora barani Afrika kwa sababu haina sifa hiyo ya kuingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho ndani ya misimu mitano. Wanacheza na Al Ahly, klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Chris na watazamaji wako, Dribo Sports tisha sana.
Tisha sana.
Al Ahly walipoenda Burundi walimiliki sana mpira wakiwa walishinda bao moja. Misri kwao dakika 90 wamefunga bao moja. Kwa hiyo jumla wamefunga mabao mawili wakasonga mbele. Kwa hiyo wanacheza kihesabu zaidi kwenye michuano hii. Kwa hiyo muhimu tu kwa kocha Goncalves, ambalo hili sasa msisitizo na mashabiki wa Yanga na wa Tanzania wakumbuke kwamba kwenye ligi ya mabingwa sio mara zote mnaweza mkapata matokeo mnayohitaji halafu bado mcheze soka sambusa, soka biriani. La hasha. Kwenye kundi hili walilopo Yanga wajiandae kwa pira butubutu, pira bovu, ita unavyotaka, pira nini? Pira gimbi, ali mradi timu ipate matokeo, kwa sababu unapocheza na Al Ahly, nimetoka kuelezea jinsi wanavyocheza kijanja. Lakini JS Kabylie au ndo kabisa wao wanaweza kukuachia wewe mpira halafu bado wakapata matokeo. FAR bado cheza yao hiyo. Hizi timu zote wanazokutana nazo Yanga zinacheza kijanja sana. Kwa hiyo lazima, wakati baadhi ya mashabiki wanapenda soka sambusa, soka biriani, mpira wa kuvutia, kwenye ligi ya mabingwa hiyo isiwe kipaumbele. Kipaumbele iwe ni kupata matokeo, kucheza objective football, mpira wa malengo. Yani kama unacheza mpira wa kuvutia alafu unashinda, good, safi sana. Lakini inapobidi achana na huo mpira wa kuvutia, pata matokeo. Umeona Al Masry walipata pointi dhidi ya Al Ahly, nimekuambia umiliki wa mpira asilimia 35, wamepiga shuti moja mechi nzima. Al Ahly wamiliki mpira asilimia 35, Al Ahly wamepiga mashuti 22, 6 on target. Al Ahly kwenye box la Al Masry wamefika mara 39, Al Masry wamefika mara 3 tu. Al Masry wamepiga shuti moja tu ambalo alikulenga lango. Mechi kaishaje? Bila bila, wakapata pointi moja, maana walicheza kimkakati, walitaka pointi moja. Simaanishi Yanga na wacheze kama Al Masry, la hasha, lakini namaanisha kwamba kocha Goncalves na wenzake katika benchi la ufundi, wachezaji wake, mashabiki pia waelewe, wanapohitaji matokeo basi hii ya kumiliki sana mpira, kucheza soka la kuvutia isiwe sababu ya kuwakwaza. Kama wanacheza huo mpira msisitizo itakuwa vizuri, alafu wapate matokeo chanya, ushindi ama sare pale panapostahili. Lakini wasije wakacheza pira sambusa, pira biriani, visigino vingi, alafu mwisho wa siku wanakosa matokeo wanahitaji. Hilo ndo la msingi. Vinginevyo, kwa msisitizo kabisa, ndio Al Ahly ni timu kubwa, Al Ahly wazuri sana, wanatisha, ndio klabu bora kwa sasa kwa mujibu wa CAF. Lakini kwa haya machache niliyogusia, utaona inafungika. Na inafungika vipi? Ndio hivi tulivyotoka kuelezea kwamba wao wameonyesha pia wana udhaifu, kwa sababu wanamiliki zaidi mpira, kwa sababu wanacheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja, wanakuwa shepu yao ya kiulinzi, umbile lao linakuwa na watu wawili tu, na hivyo wanaathirika pindi wanaposhambuliwa kwa kushtukiza, na ndio maana mechi 12 wameruhusu mabao 13. Hilo ndilo ambalo napenda kuelezea na kuona tu namna gani mashabiki nao wakaiunga mkono timu yao kuhakikisha mechi zote, sio tu ya Al Ahly, wanajitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kushangilia kama wachezaji wa 12, ili mwisho wa siku Yanga ipate matokeo katika kila mechi, zikiwamo mechi hizi dhidi ya Al Ahly watakaoanza kucheza jijini Dar es Salaam, halafu watakwenda kucheza kule nchini Misri.
Mzee wa data umetisha sana, nikushukuru sana.
Shukrani jazilan.
Asante sana. Bwana, huyo ni mzee wa data Ramadhani MBWADUKE akiweka wazi ama akileta zile data kuhusiana na Yanga kwenye kundi B ambako wamepangwa na Al Ahly, wamepangwa na JS Kabylie pamoja na FAR Rabat, ambapo Yanga ndiyo miongoni mwa timu ambayo inakwenda kuchuana na hizo timu ambazo tumeweza kutajia hapa. Mimi nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa na sisi na kutuchagua Dribo Sports, tisha sana kuwa sehemu namba moja ya kupata habari za kimichezo na burudani. Naitwa Christopher Beda, uwe na wakati mwema.